Kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo siku ya jana michezo kadhaa iliweza kuchezwa. Mchezo wa kwanza tunaweza kusema ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa mida ya usiku usiku Young Africans wakicheza. Nipo na mzee Fidelis, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Uko vizuri?
Niko salama kabisa yani.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Mzee Fide, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli mtandaoni baada ya mchezo wa jana Young Africans kushinda bao 1 dhidi ya Namungo FC. Namna ambavyo ulivyotazama mchezo ndani ya dakika 90, ulikionaje kiwango cha wachezaji wako kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Unajua kiwango cha mpira wa Tanzania kinakuwa juu mara chini. Alafu marefari wanaharibu sana mpira wa Tanzania. Tunaiomba TFF marefari wale wa zamani wote waondolewe, watafute wengine ambao wamefika mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, wafundishwe urefari. Sio watu wanafanya kazi kwa maagizo. Huwezi kukataa penalty upande huu alafu baada ya dakika 2 ukaenda kutoa penalty upande mwingine. That's not fair. Ndio maana kwenye CAF hatukuwa na refari hata huyu mmoja, kwa sababu ya mambo tunayofanya hapa Tanzania. Hakuna vitu ambavyo vinachukuliwa seriously. TFF hawako serious na chama na bodi ya ligi haiko sawa sawa. Wanasema tu mambo ya uongo ya kudanganya tu. Mashabiki wakishakuja, mashabiki sasa hivi wa Tanzania hawakurupuki tena, wanajua mpira. Kuna watu ambao wanaangalia kwa kuangalia sasa, na kuna watu wanatazama mpira. Wa kuangalia sasa hivi ni wale watu ambao wanajua kuangalia mpira, wanajua hapa referee amekosea, hapa mchezaji angetakiwa atoe pasi wapi, ambao sasa hivi wako wengi.
Abdalla Mwenye Mkuu, mwamuzi katika mchezo wa jana kati ya Namungo na Young Africans, vidole vingi watu wamekuwa wakimuonyeshea yeye, na kocha wa Namungo Juma Mgunda amesema kwake yeye anampa kama man of the match, na anaogopa kuongea sana kwa sababu kuna adhabu.
Ni man of the match kweli, wiki nzima hii atakuwa man of the match mpaka Jumapili atakuwa man of the match.
Waamuzi wetu wanakosea wapi?
Eh?
Waamuzi wetu wanakosea wapi?
Waamuzi kwa sababu ya elimu yao ndogo na njaa yao kali. Unafahamu huko TFF hawawalipi waamuzi. Tuseme kama Uingereza, mwamuzi ukimwona anachezesha Manchester na Arsenal au anachezesha sana Burnley, analipwa paundi 20,000. Paundi 20,000 ni shilingi karibu 45 ya Tanzania. Sasa nyinyi marefari mnaenda kuwalipa hapo shilingi haifiki hata milioni. Kwani akipata hela ziada kwa nini asichukue? Hilo ndio swala lenyewe yani.
Bodi ya ligi iongeze maslahi kwa waamuzi wetu.
Sio maslahi tu, maslahi na uwekeze kwa marefari wengine ambao wana elimu zaidi ya mpira. Wenye elimu
Elimu ya marefari wetu ni ndogo
sana, kwa sababu kuna watu wamemaliza darasa la tatu wako marefari mpaka leo.
Darasa la tatu ya mkoloni hapa ambavyo ulivyotazama kikosi cha Simba kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
Hili la kwetu hili Yani sasa kuna unaona kuna wamejipata sehemu fulani, japokuwa ile dabi huwezi kusema wiki iliyopita nilicheza hivi na leo nataka nicheze kama nilivyocheza na Prison. Hapana. Dabi unafahamu is derby, ni ngumu kweli yani. Kuna vitu vingi sana kwenye mipira hii. Huwezi kusema mimi nina perform alafu nataka nikienda kucheza na Yanga au na Simba ni perform kama nilivyocheza na Prison au nilivyocheza na Mungu. Hapana. Japokuwa hapo katikati Jumatano wana mechi, Yanga wanacheza na JKT na Simba wanacheza na Dodoma Jiji.
Na JKT.
Tutaangalia siku hiyo kwa sababu zitakuwa zimebaki mechi siku tatu tu kabla ya mechi, tutajua viwango.
Ndio. Kabla ya mchezo wenyewe wa dabi, maneno yamekuwa ni mengi, propaganda tunaweza kusema. Wekundu wa Msimbazi Simba ilisemekana wameandika barua kuelekea TFF kuhusiana na kutaka ufafanuzi kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Damaro Camara. Haya,
Damaro Camara amecheza mwaka jana Singida kwa jina hilo hilo la Damaro Camara, na ni mzaliwa wa Mwanza na ana passport ya Tanzania. Na yule mwingine ambaye anacheza kule
Asabada.
Arthur Banda. Na yule mwingine aliyecheza jana mechi ile ya mchana yule Yeke Yeke, wote walibadilisha uraia, wana passport ya Tanzania. Sasa kama mliwabadilisha uraia nyewe wa Tanzania na TFF, wacheze basi national team. Sasa mliwabadilisha uraia kwa sababu gani? Siwasaidie national team. Kwenye CAF mbona mkuwapeleka? Au ilikuwa kubadilisha uraia ya kimagendo?
Sababu nani alicheza vizuri mkambadilisha uraia? Yule wa Simba nani, Kibu Dennis. Eh? Sasa hao mmebadilisha watu watatu. Hakuna hata mmoja aliletwa national team. Ina maana gani?
Labda mwalimu wa timu ya taifa avutiwi nao.
Eh?
Mwalimu wa timu ya taifa avutiwi nao.
Atueleze. Mbona tunaona wanacheza vizuri? Kama yule Damaro anacheza vizuri. Hata yule mwingine ambaye yuko kule anacheza vizuri. Hata yule Yeke alivyocheza mchana na Mtibwa, unamwona ana perform vizuri. Sasa tuelezwe kuwa walibadilishwa kimjini mjini, kwa sababu hapa Tanzania kuna vitu vingi vya kiujanja ujanja. Walibadilishwa kiujanja ujanja au kimaslahi.
Hivi sasa tunaona kuna mvutano kati ya mashabiki wa Young Africans dhidi ya Haji Sunday Manara. Wanamnyoshea sana vidole, wanamwambia Manara arejee katika timu yake ya awali. Hii imekaaje mzee Fide?
Yaani Haji ni mtu wa kule Magomeni, ni rafiki yangu. Ya sasa yeye lazima azungumzie, yeye ni Mtanzania. Anaruhusiwa kuzungumza jambo lolote. Linahusu Simba, linahusu Yanga, linahusu serikali, afu ni diwani. Anatakiwa apayuke kitu chochote, na katiba inasema zungumza kitu chochote mahali popote ukiwa na akili zako timamu bila kutukana watu. Hajatukana mtu yeyote.
Wanachokifanya Young Africans wanamkosea baadhi ya mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wengi hawa watu wanaotoka mtandaoni sio mashabiki. Ni vilaza.
Kwa Haji Manara yuko vizuri.
Yuko vizuri, ni maoni yake. Kazungumzia, kwani amezungumzia vita au nini? Yuko right yani.
Yuko sawa sawa.
Yuko sawa sawa.
Mwalimu wa Simba Steve Barker unamzungumziaje mbinu zake mpaka hivi sasa?
Yaani hizi mbinu huwezi kujua kwa sababu timu amekaa kama mwezi tu. Lakini kimbinu anavyoonekana yuko sawa sawa. Japokuwa wachezaji wengi hawashiki sana maagizo kwa sababu mimi nimeshafundisha mpira na nimeshaka na mpira sana. Hiyo timu ya Kagera Ranger nimekaa nayo karibu miaka 15. Wachezaji especially wa Tanzania wanavyoenda kucheza wengi hawashiki maagizo. Kila mtu anaenda kucheza kivyake. Ni kwa sababu gani? Hawakupita, hawajui ethics za mpira. Wachezaji wengi wanaocheza Tanzania hawakupita academy. Wameenda hizi vitu vinaitwa center, ataenda kucheza hapo Azam ambayo sio academy, watasema center, ataenda kucheza huko Magnet, watasema ni academy, sio academy. Academy unatakiwa labda mtoto anacheza karibu mechi 30 mpaka 50 kwa mwaka kwenye mechi za ukweli. Lakini sasa hapa hizo timu za academy hawana kikombe chochote wanachogombea, hawana mahali wameweka camp wacheze. That's very bad. Mpira sisi hatuwezi kuendelea tu kweli. Bado tunakurupuka. We know nothing. Hatujui kitu chochote cha mpira. Mtu akishajikalia hapo TFF anapata maslahi, maisha yanaendelea, ndio hivyo, kwa sababu Watanzania wengi bado tunabangaiza. Njaa zinatuuma sana.
Shukrani sana mzee Fide.
Asante.
Asante sana.